Twaelekea katika ukingo wa bandari. Yesu ni nahodha wetu akiongoza meli. Upeo wa macho yetu twaona tu karibu, bali tumekaribia, karibu tutafika. Meli.
Je, leo tuna kipindi gani maalum katika jioni hii ya leo?
Leo tuna kipindi kimoja ambacho kitatusaidia sisi tunapohama kutoka Agano la Kale, kwa sababu jana kwa muda wa wiki nzima tulikuwa tunashughulika na Agano la Kale, tunaenda kuingia Agano Jipya. Sasa tunapoingia Agano Jipya, kuna jina ambalo limezaliwa katika Agano Jipya ambalo katika Agano la Kale halikuwepo, ila Waebrania, nisiseme Waebrania, Wayunani au Wagiriki wanaliita eklesia.
Ndio.
Sijui eklesia unaelewa ni nini?
Eklesia. Eklesia ni watu walioitwa katika maisha yao ya kawaida na kukutanika ili wamwabudu Mungu wa mbinguni.
Na maana yake wameitwa kutoka katika maisha mabaya waingie katika maisha yaliyo mema. Na tumekuja hapa ili kuwaalika watu wote walioko hapa kwamba sasa wanaitwa kutoka. Ile eklesia maana yake ni kutoka, na kitu hicho ndio kinaitwa kanisa.
Naam. Aha.
Kwa hiyo ukijaribu kusoma Biblia yako yote kutoka katika Agano la Kale hautakutana na neno linaloitwa kanisa.
Ndio.
Lakini unapokuja kuingia katika Agano Jipya unakuta linaitwa kanisa. Ukilifuatilia kwa wale wenyeji wa ile lugha wa Yunani, maana yake ni eklesia, tafsiri yake kuitwa kutoka. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaachana na maisha ya dunia, anaachana na yote machafu, akaamua kumfuata Mungu, huyo sasa ndio anaitwa eklesia, ameitwa kutoka. Na sasa hilo kanisa hilo ambalo tunalizungumzia katika siku ya leo linaweza likawa ni mtu mmoja mmoja, kwa sababu anasema ninyi miili yenu ni mahekalu ya Roho nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu, au kikundi cha watu waliokubali kuachana na ya dunia na kumfuata Mungu anavyotaka. Na jana tuliona kwamba Mungu amehangaika sana na kanisa hili. Paulo alieleza vizuri zaidi kama jinsi ambavyo inajulikana, akasema Yesu Kristo ndiye aliyekuwa na kanisa jangwani.
Ndio.
Kumbe aliyeanza kuitwa kutoka ni Adamu na Hawa. Baada ya kuasi, Mungu akawaambia achaneni na huyo aliyewadanganya, njooni. Wakatoka. Lakini mwingine aliyekuja kuitwa kutoka ni Kaini na Habili. Lakini Habili akakubali, Kaini akakataa. Lakini tunaona bado neno eklesia bado linaambatana na Mungu, anaita tu familia, anaita familia.
Naam.
Akaja akamuita Abrahamu.
Naam.
Si unakumbuka alimuita Abrahamu?
Ndio.
Akamwambia toka kwa watu wako. Eklesia ikawa applicable pale. Lakini Mungu akatembea na Abrahamu mpaka akapata taifa la Israeli. Na hivyo taifa la Israeli sasa anasema tokeni huko.
Ndio.
Unaona bado hili ni kanisa, eh? Tokeni huko kwenye zile ibada tulizozisema, wanaoabudu jua, wanaoabudu mwezi, wanaoabudu nyota na wanaoabudu katika ile siku ya jua. Wanaambiwa tokeni huko, njooni huku. Na ndio maana jana tukasema tujumuike sasa na Mungu katika sabato yake aliyesema tuikumbuke katika ule mlima wa Sinai, na akaanza kuwafundisha namna ya kuitunza sabato.
Amen.
Lakini tunaona walipokubali, Mungu akaja kwao, akafanya jambo moja la pekee, lishusha utukufu wake kwenye hekalu la jangwani.
Aha.
Akahama hapo akaenda wapi? Hekalu la Suleiman.
Ndio.
Alipotoka hapo wakatenda dhambi, akaondoa utukufu, akasema hapana, ngoja sasa nianze uzoefu mpya. Mungu akaamua sasa, akasema sitaweka tena utukufu wangu katika majengo, sitaweka tena, bali ninamtuma mwanangu ambaye ni Yesu Kristo ili awaokoe watu.
Naam.
Na ndipo Yohana, Yesu anapozaliwa anasema alikuja kwetu kwa utukufu wa Baba, utukufu kama wa Baba ule uliokuwa unakuja. Na hivyo tatizo moja, walio wake hawakumjua wakapotea. Hili ni kanisa lililosafiri kutoka kwa Adamu familia, likaja kwa Ibrahim familia, likaenda tunaona kwa Nuhu ni familia, linaenda familia, lakini lilipofika kwa Yakobo likaitwa taifa la Israeli.
Likakuwa. Hivyo Mungu anatembea na kanisa hili. Sasa anapokuja katika Agano Jipya, hapa sasa ndio tunapata kitu kinachoitwa eklesia au kanisa sasa linajulikana. Na hili kanisa Yesu Kristo mwenyewe alilisimika.
Aha.
Baada ya kulisimika akalipa maelekezo. Alipolipa maelekezo, tunaliona kanisa sasa linaanza kusafiri. Lakini linaposafiri pia shetani analitafuta. Wakati kanisa linasafiri katika ile Agano Jipya, na ndio maana tumeona sasa tuanze pamoja na mahubiri tutakayokuwa nayo, lakini tugusie sijui dakika kama ngapi, 10 zinatutosha,
Pengine 10 au 8 hivi ili tuelewe.
10, 8.
Kwa maana hiyo, kumbe Mchungaji Temba unataka kutuambia ya kwamba kuanzia sasa tutakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya nini hasa?
Historia ya kanisa la Kikristo.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lilianza huko, sasa lilikuwa linaitwa kanisa, lakini Yesu Kristo alipozaliwa likaitwa kanisa la Kikristo, na wanasema lilianza kuitwa pale Antiokia.
Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaanza kuliangalia hili kanisa. Je, hili kanisa likoje na ni nini kilichosababisha Yesu kuacha kanisa moja alafu leo tuna makanisa mengi? Ndio tutaangalia kitu kinachoitwa Sikhism, lakini tutakuja kuangalia kitu kinaitwa Great Schism, na haya ni jinsi ambavyo makanisa yalivyotawanyika.
Ndio.
Historia hii inatupeleka mpaka mahali utashangaa kwamba utaona hapo uliposimama na kwenye hilo kanisa ulilopo, jinsi ambavyo kuna mnyororo unaokuunga na lile kanisa la awali la Yesu Kristo. Je, sasa unajiuliza swali, hivi hapa niliposimama bado tunaendelea kufuata yale mambo au yameharibika?